Sababu nyingine kwa nini Mungu anakataza mapambo ya uzuri. Mapambo ya uzuri ni makufuru kwa Mungu muumbaji. Kwenye cheo chake cha uumbaji, yeye ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu akaumba nchi, ikawa hivi, akatamka, ukawa maji, akatamka, akatamka vikawa. Sasa yeye ndiye mwanzo na mwisho wa kila kitu. Sasa kwenye sifa yake ya uumbaji, wakati tunaweka milini mwetu mapambo ya uzuri ya kila namna, hata kwa wanaume kuko kunyoa denge, mara kuweka mustache, wanaweka wevu, wanaweka kila aina ya vitu. Sasa wanaume wanapaka wanja, wanaume wana vaileni, wanaume wanajichubua, wanakuwa weupe. Kwa hiyo wanawake na wanaume sote tunalawama mbele za Mungu. Sasa unapofanya mambo ya hivi ama tunapofanya mambo hayo, tunafanya makufuru kwa Mungu. Tunamtukana Mungu muumbaji kwamba wewe muumbaji haujafanya sawa sawa, muumbaji umekosea, muumbaji haujafanya sawa sawa. Kwa nini mimi ni mweusi? Tafadhali niwe mweupe. Kwa nini mimi niko hivi? Tafadhali nijiongezee hiki. Mungu atuhurumie sana. Kwa hiyo mapambo ya uzuri ni makufuru kwa Mungu. Tunaweza kuangalia, hebu tuangalie Isaya 29 mstari wa 16. Kitabu cha Isaya 29 mstari wake wa 16. Biblia inaandika hivi: ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Bwana asifiwe ndugu zangu. Anasema ninyi wanadamu mnapindua mambo, mnageuza mambo, tunafanya mambo yawe ndivyo sivyo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kama udongo? Bwana asifiwe tena na tena. Mfinyanzi ni nani? Mfinyanzi ni Mungu. Udongo ni nani? Udongo ni binadamu. Ngoja nikupe andiko moja uone vile udongo ni mwanadamu. Tunaweza kuangalia Isaya 64 mstari wa 8. Tutarudi tu hapa. Isaya 64 mstari wa 8. Anasema mfinyanzi. Mfinyanzi ni nani? Mfinyanzi ni Mungu. Udongo ni nani? Udongo ni binadamu. Isaya 64 mstari wa 8 anasema hivi: lakini sasa e Bwana, wewe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Mfinyanzi ni nani? Mfinyanzi ni Mungu. Anasema hivi Isaya 64:8, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe. Sisi tu udongo, mfinyanzi ni Mungu. Sasa anasema hivi Isaya, tunarudi sasa 29 pale anasema hivi, anasema je, anasema 16 29:16, ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ambaye ni Mungu ahesabiwe kama udongo ambao udongo ni binadamu? Kitu kilichofinyangwa ambacho ni mimi na wewe ambao ni udongo tumefinyangwa, kimnene yeye aliyekifinyanga hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba kwamba hakuniumba huyu, hana ufahamu. Hana ufahamu, kuna mahali hajafanya sawasawa. Tukifanya hivyo binadamu tunakuwa tunafanya dhambi ya kufuru, ni dhambi ya kufuru kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu atusamee kwa sababu hatukujua. Sasa leo Mungu akitubariki neema ya kujua, ninaomba Mungu atusaidie sote ya kwamba kila baada ya kuokoka kila mtu ataepukana na dhambi ya kufuru kwa Mungu kwenye nafasi ya muumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nyingine kwa nini Mungu anakataza mapambo ya uzuri, kwa sababu mapambo ya uzuri ni bidhaa za Yezebel. Mungu anakataza mapambo ya uzuri kwa sababu tabia ya mapambo ni tabia ya Yezebel. Yezebel ndiye ambaye alijipamba. Tumetoka kuangalia ile Wafalme wa Pili sura ya 9:30 mpaka 31 ya kwamba Yezebel ndiye alijipamba, na alijipamba ili kusudi apate kuchochea zinaa kwa mtumishi wa Mungu. Sasa sisi tuliookoka hatujipambi, kwa sababu sisi tuliookoka ni wana wa Sara.
Sio wana wa Yezebel. Biblia inasema kitabu cha Petro, mkifanya matendo mema mtakuwa watoto wake Sara, sio watoto wa Yezebel. Tunajifunza kwa Sara. Sara ni mama yetu, mke wa Ibrahim. Tunajifunza kwa Sara, hatujifunzi kwa Yezebel. Bwana asifiwe sana. Yezebel sio role model ya kanisa, Sara ni role model ya kanisa. Amen, amen, amen. Tuangalie maandiko mengine, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10, tuanzie mstari wa 18. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 tunaanzia mstari wa 18. Mstari wa 18, Biblia inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebel, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubie, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye, wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua. Tuangalie kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 2, tuanzie kusoma mstari wa 18 mpaka mstari wa 23. Biblia inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebel, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye, wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu zangu. Tukiangalia haya maandiko aliposema na kwa kanisa lililoko Thiatira andika, anasema Mungu kwamba ninajua, najua imani yako, najua matendo yako, najua subira yako, najua na huduma yako. Tuna mambo mengi tunafanya katika mwili wa Kristo. Kila mtu anafanya kwa kadri Mungu alivyombariki. Mungu anaona huduma tunazofanya, anaona tunavyojitoa, tunahudumia wajane, watoto yatima, tunatoa michango, tunapeleka injili, tunanunua vyombo, tunafanya kila kitu kile ambacho tunapenda kwa sababu tunapenda Mungu. Kila mtu anafanya kwa kadri anavyoweza, na Mungu anasema anajua, anajua bidii tulionayo, anajua subira, anajua uvumilivu tunaokuwa nao tunapopitia majaribu mbalimbali ambayo yanaleta, yanachoma mioyoni mwetu kwa sababu ya imani. Mungu anajua, anaona. Lakini anasema licha ya kwamba ninajua subira yako, najua imani yako, ninajua upendo wako kwangu, najua kama unanipenda, najua hata jana umefanya kile kwa sababu unanipenda, unatoa kwa sababu unanipenda, unaenda milimani huku na huku, unahubiri Injili, unashuhudia, unaenda mahospitali, unaombea watu, unajitoa kwa sababu ya upendo kwa Mungu. Anasema Mungu najua, lakini mstari wa 20 anasema lakini nina neno juu yako. Neno lenyewe anasema wamridhia yule mwanamke Yezebel, Yezebeli anasema anajiita nabii na kuwafundisha watumishi wangu. Watumishi wanaotajwa hapa ambao Yezebeli anawafundisha sio watumishi wa Yezebeli, ni watumishi wa Mungu ambao Yezebeli anawafundisha ili kusudi wapate kula vitu, wapate kula vitu vya kishetani, niseme vitu vya kishetani, anasema wapate kuzini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Ni Yezebeli anafundisha nani? Watumishi wa Mungu. Yezebeli anafundisha watumishi wangu. Kwa Yezebeli ameleta mafundisho ndani ya kanisa ya kwamba Mungu hana haja na mwili, anaitazama roho peke yake. Kwa mwili ukitaka kufanya wa buluu sawa, utaka kufanya uwe wa njano sawa, ukitaka kufanya uwe mweupe ni sawa, ukitaka kuwa vile unavyojisikia kuwa, cha muhimu tengeneza roho yako. Ni mafundisho ya Yezebeli. Anasema Yezebeli amenijiita nabii, anawafundisha watumishi wangu mimi wapate kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anaendelea kwa kusema, tazama nitamtupa juu ya kitanda, nitawahukumu, nitamhukumu Yezebeli pamoja na watoto wake. Maana yake wote waliojitiisha chini ya fundisho la Yezebeli watajikuta wameanguka kwenye hukumu ya Mungu. Biblia inawaita watoto wa Yezebeli. Nimeanza kwa kusema hapo nyuma, sisi ni watoto wa Sara, sio watoto wa Yezebeli. Sasa Mungu anasema atawahukumu watoto wa Yezebeli, na mwishoni anamalizia mstari wa 23 kwa kusema hivi, nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua kwamba mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Mungu anazungumza na makanisa, anazungumza na kanisa. Kanisa ni mtu. Maneno haya Mungu azungumzi na wapagani, anazungumza na watoto wake waliokoka, waliokiri wokovu wa Yesu, waliokiri kuoshwa na damu ya mwana kondoo. Ndio hawa Mungu anazungumza kama na makanisa yote watajua ya kwamba mimi ndiye nichunguzaye viuno na mioyo. Anasema nami nitamlipa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake. Kwa Yezebeli ndo aliyelipotosha kanisa, ndiye aliyepanda mafundisho ya kutazama roho, watu wakaachana na mwili. Ni Yezebeli ndo aliyefundisha. Ningeomba, ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba Mungu afungue macho ya kila mtumishi wake, afungue macho ya kila mtumishi wa kweli wa Mungu, ili kusudi sote tuungane pamoja tumwambie Yezebeli, toka kwenye kanisa la Mungu, toka Yezebeli ndani ya kanisa, toka achia watu wa Mungu, toka achia kanisa, tufukuzie mbali mafundisho ya Yezebeli. Kwa ni kazi ya Yezebeli, ndiye anayefundisha, si Roho wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia kwa nini Mungu anakataza mapambo ya uzuri, kwa sababu mapambo ya uzuri ni ya Yezebeli, na ndiye anayetoa elimu ya kwamba Mungu hana haja ya mwili, ana haja na roho peke yake. Na anatafuta nini? Ili kusudi wanadamu wapate kuanguka kwenye hukumu ya Mungu, kama Mungu anavyosema hapa, nitawahukumu wote, nitawahukumu kwa mauti. Bwana asifiwe sana. Lakini sababu nyingine kwa nini Mungu anakataza mapambo ya uzuri? Sababu nyingine, Mungu anakataza mapambo ya uzuri kwa sababu kujipamba ni kushindana na Muumba. Kushindana na Muumba. Kuna kumkufuru Mungu kama Muumba, lakini kuna kujiweka kwenye mashindano. Mashindano. Hakuna mwanadamu anaweza kushindana na muumbaji wake. Sasa tuangalie ni kushindana na Muumba. Tuangalie kitabu cha Isaya 45 mstari wa 9. Kitabu cha Isaya sura ya 45 na mstari wa 9. Isaya 45 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: ole wake ashindanaye na muumba wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye aufinyangaye unafanya nini? Au kazi yako hana mikono? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ole wake ashindanaye na muumba wake. Ole wetu sote kama tutashindana na muumbaji wetu. Ole wetu kama tutashindana na muumbaji wetu. Ole wake ashindanaye na muumba wake. Kigae kimoja katika vigae vya dunia. Hiki kigae ni mwanadamu, hiki kigae ni mimi, hiki kigae ni wewe. Kigae kimoja katika vigae vya dunia chaweza mwambia Mungu kwamba hujafanya sawasawa. Anasema tena, je, udongo umwambie yeye aufinyangaye unafanya nini?
Kazi yako hana mikono? Maana yake au kazi yako haina utimilifu. Naomba tuangalie andiko moja katika Agano Jipya, kitabu cha Warumi 9:20. Kujipamba ni kushindana na muumbaji wako. Ole wake ashindanaye na muumba wake. Mungu atuhurumie na atusaidie na kutusamehe sana. Kitabu cha Warumi sura ya 9 na mstari wa 20. Warumi sura ya 9 na mstari wa 20, Biblia inasema hivi. Biblia inasema, la, la sivyo, e binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Naomba nirudie tena, Warumi sura ya 9 mstari wa 20 anasema hivi, la sivyo, e binadamu, wewe unani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Mstari wa 21 anasema hivi, au mfinyanzi, je, hana amri juu ya udongo, kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa kujipamba na kushindana na muumba wako. Ole wake ashindanaye na muumbaji wake. Mungu wa mbinguni atuhurumie sote. Kwa hiyo hatupaswi kufanya mapambo ya uzuri. Amen, amen, amen. Sababu nyingine kwa nini Mungu anakataza mapambo ya uzuri? Mapambo ya uzuri ni ya wapagani. Kwa lugha nyingine nikisema mapambo ya uzuri ni ya Waishmaeli. Waishmaeli. Naomba nisome haya maandiko halafu tutazungumza. Mapambo ya uzuri ni ya Waishmaeli. Waishmaeli sio, hawako upande wa Yesu Kristo. Tuangalie kitabu cha Waamuzi sura ya 8. Biblia Takatifu, kitabu cha Waamuzi sura ya 8, tuanze mstari wa 22. Biblia inasema hivi, mstari wa 22, kitabu cha Waamuzi sura ya 8. Ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideon, tawala wewe juu yetu, wewe na mwanao na mjukuu wako pia, kwa kuwa wewe umetuokoa na mikono ya Midian. Gideon akawaambia, mimi sitatawala juu yenu, wala mwanangu hatatawala juu yenu, yeye Bwana atatawala juu yenu. Kisha Gideon akawaambia, mimi nina haja yangu niitakayo kwenu, ni ya kila mtu kunipa hizo pete za masikio ya mateka yake. Kwa maana walikuwa na pete za masikio za dhahabu, kwa sababu walikuwa ni Waishmaeli. Bwana asifiwe. Walikuwa wanavaa heleni kwenye masikio. Biblia tu hapa imetumia neno pete. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni Waishmaeli. Niendelee. 25 nasema hivi, wakajibu, tutakupa kwa mioyo. Basi wakatandika nguo chini, wakatia humo kila mtu pete za masikio ya mateka yake, na uzani wa hizo pete za dhahabu alizozitaka ulipata shekeli za dhahabu 1,700, mbali na makoja na vidani. Makoja ni aina fulani ya maua, maua ni mapambo fulani anayotumia maua. Anasema hivi, na uzani wa hizo pete za dhahabu alizozitaka ulipata shekeli za dhahabu 1,700, mbali na makoja na vidani na mavazi ya rangi ya zambarau waliokuwa wameyavaa hao wafalme wa Midian, tena mbali na mikufu iliyokuwa katika shingo za ngamia zao. Basi Gideoni akafanya naivera kwa vitu vile, akaiweka katika mji wake, mji huo wa Ofra. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo unaweza kuona hawa kwa nini walikuwa wamevaa, wana vikoja, wana mikufu, wana heleni, wana vidani. Kwa nini walikuwa navyo? Na Gideon akasema mimi nina haja yangu moja tu, sitatawala juu yenu mimi wala mtoto wangu hata watawala, bali Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndo atakayewatawala. Lakini kabla ya yote nina haja yangu moja tu mfanye, vueni vyovyote mlivyovaa. Wakatandika vazi, wakavua, wakatupa mikufu, wakatupa heleni, wakatupa vidani, wakatupa makoja, wakatupa, wakatupa, wakatupa. Sema walikuwa wamevaa tena heleni zilikuwa ni za dhahabu. Wakatupa, wakatupa, na anasema thamani yake zilikuwa ni fedha nyingi, zimeandikwa hapa. Kwa nini watu hao walikuwa wamevaa? Biblia inatoa sababu, kwa sababu walikuwa ni Waishmaeli. Sasa sisi tuliookoka, ukisoma kitabu cha Mathayo anaanza kusema Ibrahim akamzaa. Labda nirudi kitabu cha Mathayo, kitabu cha ukoo wa Yesu. Sisi si tuko kwenye ukoo wa Yesu. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha ukoo wa Yesu, tunaweza kuangalia. Anasema hivi, kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, anasema hivi, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Niishie tu hapa mstari wa pili, kwamba sisi tuliookoka tuko ni wa ukoo wa Yesu Kristo, lakini ukoo wetu unaanzia kwa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo ndo akazaa Yuda na ndugu zake, na ukoo unaendelea. Sasa sisi tuliookoka, Biblia inasema Ibrahimu alizaa Isaka. Baada ya kuzaa Isaka alikuwepo mtoto mwingine aliitwa Ishmael. Ibrahimu alimzaa Isaka akazaa na Ishmael. Sasa ahadi ya Mungu ya ukombozi haijabebwa na Ishmael, ingawaje alitoka kwenye viuno vya Ibrahimu. Ndio maana ukisoma hapa anasema Ibrahimu alimzaa Isaka, haisemi Isaka Ishmaeli afu akaendelea wengine. Inasema Isaka anamfunika Ishmaeli, anasema Yakobo, Yakobo anaweza kusema Yuda na ndugu zake kina Peresi, kina Esrom, wakaendelea na kuendelea mpaka baadaye anakuja kuzaliwa mfalme Daudi, mpaka baadaye anakuja kuzaliwa Kristo. Hicho ndicho kitabu cha ukoo. Sasa sisi hatuungwi kwa Ishmaeli, tunaungwa Ibrahimu, tunaungwa kwa Isaka. Isaka ndiye ahadi ya ukombozi wa mwanadamu. Hatuungwi kwa Ishmaeli. Ishmaeli si wa ukoo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba sisi sasa tuliokoka, ndio maana hapa kitabu cha Waamuzi Biblia inasema kwamba walikuwa na hayo yote, vikoja, vidani, mikufu, heleni na cheni, walikuwa navyo kwa sababu walikuwa ni Waishmaeli. Bwana asifiwe ndugu zangu, walikuwa ni Waishmaeli. Kwa hiyo sisi tuliokoka tunaanza kwa Ibrahim, tunaenda kwa Isaka, tunaenda kwa Yakobo, ndipo tunatokea na sisi tunaweza Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hatuiti Mungu wa Ishmaeli. Bwana asifiwe sana. Hatupaswi kujipamba. Mapambo ya uzuri si ya kwetu. Mapambo ya uzuri si yetu, tuachie Waishmaeli, si ya kwetu sisi watoto wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Sababu nyingine kwa nini Mungu anakataza mapambo ya uzuri, kwa sababu mapambo ya uzuri ni anasa za dunia. Mapambo ya uzuri ni anasa za dunia. Biblia inasema tuachane na anasa za dunia, wala msifuatishe mambo yaliyo katika dunia hii, ni anasa za dunia. Ukiangalia hata kitabu cha Tito 3:3, Yakobo 4:4, mapambo ya uzuri ni anasa za dunia. Tukiokoka hatuungani tena, hatuendelei kufanya anasa za dunia. Tulifanya hayo kabla ya kuokoka. Sasa tukiokoka hatupaswi kujihusisha na anasa za dunia. Naomba niangalie Yakobo 4:4, Biblia inasema hivi: enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Anasa za dunia. Amen, amen, amen. Mapambo ya uzuri ni anasa za dunia. Niangalie na andiko lingine, Tito 3:3. Kitabu cha Tito.
3:3 Biblia inasema hivi: maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kabla ya kuokoka tulifanya anasa za namna mbalimbali, lakini baada ya kuokoka na rehema za Mungu hatupaswi kujihusisha na anasa za dunia. Mapambo ya uzuri ni anasa za dunia. Nimalize kwa kusema sababu nyingine, mapambo ya uzuri ni tamaa ya mwili. Nakumbuka Mungu aliniambia hivi, mapambo ya uzuri ni tamaa ya mwili. Kinachosukuma mtu atafute mapambo, atafute aina fulani ya mshono ambao unaweka maungo wazi ili watu waone. Kinachosukuma mtu avae nguo ikaacha kifua wazi. Kinachosukuma mtu akavaa nguo ikabana ikabana ikashepu mwili wake. Kinachosukuma kijana akavaa jinsi imebana slim fit, imebana mpaka yale unaweza kuona misuli yake ilivyo. Kinachosukuma akavaa nguo akaacha hapa asifunge vifungo akaacha kifua kikawa wazi. Kinachosukuma akavaa nguo zimechanika chanika hivi. Kinachosukuma mtu akaweka malasta kichwani, mwanamke ama mwanaume ameweka lasta. Kinachosukuma, Mungu alisema ni tamaa ya mwili. Kinachozungumza hapo, kinachosukuma mtu akatenda hayo matendo ni mwili, sio roho. Roho itakusukuma kuomba, roho itakusukuma kuacha dhambi, roho itakusukuma kufanya ibada, roho itakusukuma kumkaribia Mungu zaidi kwa ibada, maombi, neno na matendo mema kama ambavyo inatupasa wa kutenda watakatifu. Bwana asifiwe sana. Naomba nisome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 16. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 16. Biblia inasema hivi: maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Narudia, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Mungu akasema mapambo ya mwili, mapambo ya uzuri ni tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili inatokana na dunia, haitokani na Mungu. Ndiposa anasema basi enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza tamaa za mwili. Mungu wa mbinguni atubariki na atusaidie sote. Amen.